Maelezo yake ukijana anasema Sabato ni ya Wayahudi. Ukimwona Mkenya, Mtanzania amejiingiza, amejipendekeza, Sabato ni ya Wayahudi. Efeso 2:13 anasemaje?
Efeso 2:13 anasema, lakini sasa
Naam. Lakini sasa
katika Kristo Yesu
katika Kristo Yesu,
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza
sio Wayahudi waliokuwa mbali na Wayahudi hapo kwanza. Twende,
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
endelea.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Yesu ndiye amani yetu.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Naam. Taratibu, tuliokuwa wawili, yaani Wayahudi na watu wa mataifa, tuliokuwa wawili. Maliza.
kuwa mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatufanya kuwa nani?
Mmoja.
Ina maana kama walishika Sabato Wayahudi, Yesu anasema wale Wayahudi na nyinyi mmekuwa kitu kimoja. Inapaswa na sisi tushike nini?
Sabato.
Tushike Sabato. Na ndio maana msabato anakamata Sabato kwa sababu tayari Biblia, Yesu anasema akatufanya sisi tuliokuwa wawili, yaani Wakristo na Wayahudi, kuwa kitu kimoja, akakibomoa kiwambata cha kati kilichofanya nini? Kilichotenga, na neema ikafikia watu wa mataifa. Hii la kwanza. La pili, kwa nini wamebeba maspika hapa? Kwa sababu gani wamebeba maspika? 12:9 Mathayo.
12:9 anasema,
Sasa kijana, sikiliza, usiulize tena hilo swali kabla muda maswali bado.
akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza.
Naam. Sawa. Naam. Sawa.
Akamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato?
Naam. Ndio swali ambalo alijificha kijana. Endelea.
Wapate kumshtaki.
Naam.
Akawaambia,
Yesu akawaambia.
ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa?
Naam. Sawa. Naam. Endelea.
Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Sawa.
Basi
Basi
ni halali kutenda mema
ni halali kutenda mema.
siku ya Sabato.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni halali, na ndio maana swala ya kuweka spika hapa ni halali, Waislamu wasikie maneno ya Mungu, waamini, tuwabatize. Ni jema kulifanya siku ya Sabato, na ndio maana mitambo imeshikwa, amplifier imeshikwa, kijana video kamera, ni halali ili wao mjue Yesu, siku moja tukavinjari wote katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye, baada ya kuona Wayahudi wanatenda dhambi, kijana akasema Mungu ameleta agano jipya. Agano jipya lenyewe ni kuwa amevunja sheria ya Sabato. Akasoma Yeremia 31:31. Msomaji, rudia tena. Tatizo sio kusoma, tatizo ni kukielewa kile ambacho unakisoma. Kijana, sikiliza uzuri, siku nyingine usiitumie aya hiyo. Soma.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya
Naam. Sawa. Naam. Sikiliza hilo jipya lenyewe, je, linavunja Sabato? Soma.
na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo
Naam. Sawa. Naam. Sawa. Naam. Endelea. Ambalo agano langu hilo walilivunja, walitengeneza ndama baada ya Mwenyezi Mungu akalivunja.
walilivunja.
Endelea.
Anaendelea kusema, ingawa nalikuwa mme kwao, asema Bwana, bali agano hili
Sawa. Naam. Sasa sikiliza hilo jipya, bali agano hili
ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao, nitatia sheria yangu ndani yao,
lipi? Sawa. Rudia tena. Yaani zile za kwenye mbao mbili anazitoa, anaziweka ndani ya mioyo.
na katika mioyo yao nitaiandika,
Na katika mioyo yao nitaiandika.
nami Nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Sawa. Basi kwa hiyo moja kwa moja aliposema agano jipya, si kana kwamba analeta kitu kipya, ni kwamba anatoa zile sheria kutoka katika mbao anaziingiza katika mioyo. Na ndio maana leo kanisa la Mungu tunapoziamini amri 10 za Mungu, hatutembei nazo kwenye kisanduku kama walivyokuwa Waisraeli zamani. Tayari ziko mioyoni. Usizini ipo katika moyo, usiibe katika moyo, ikumbuke siku ya Sabato katika moyo. Ndio maana nasema katika mioyo yao nitaziandika, sio nitazifuta, nitaleta kipya. Ndugu yangu, tatizo sikulaumu, tatizo ni Kiswahili. Kwanza Kiswahili, pia pili shule inasaidia, ama la tatu na maslahi ambayo umejificha ndani yake. Lakini hapo Mungu anachokisema ataandika katika nini? Katika mioyo yetu. Kwa hiyo moja kwa moja Sabato ambapo Mungu alipoumba mbingu na ardhi akapumzika siku ya saba, na agano hili litakuwa la milele kwenu kizazi hata baada ya kizazi. Wito wangu jioni ya leo, natambua wako ndugu zetu wa Kristo wanajitahidi sana kumtafuta Mungu katika makanisa, lakini ndugu zangu, kwa sababu Mungu amechagua siku yake ya kumwabudu, basi lazima tuingie kwa yote, tusiingie nusunusu. Hata marafiki zetu Waislamu wanajitahada sana za kumtafuta Mungu, wanafanya bidii, lakini jitahidi sasa uingie kwa nini? Kwa ukamilifu, ukamilifu ambao ndio siku ambayo Mungu ameichagua ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nawatolea wito Waislamu na wale wengine wa Kristo ni Wakristo wenzetu, wanamtafuta Mungu kwa namna fulani, lakini katika siku ambayo Mungu hajachagua. Kwa hiyo nayasema maneno haya, nayasema ili yawe shahidi baina yetu na baina yenu. Soma Marko 2:27.
2:27.
Marko 2:27.
Na Biblia Takatifu inasema 2:27 Marko.
Naam. Anasemaje?
Akaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Yesu akawaambia, hebu kila mwanadamu anyoshe mkono juu. We mwanadamu nyosha mkono. Sasa tutajua wale wengine kumbe sio binadamu hao. Hawa waondoke Kenya, sio binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sabato kwa ajili ya nani?
Ya mwanadamu.
Wanadamu Waislamu hawajanyosha mikono, wao nani?
Mimi sijui.
Ujue, utakuja kujua baadaye. Msomaji endelea.
Na maneno kusema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Sawa. Endelea.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Naam. Mwana wa Adamu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Yesu ni Bwana wa Sabato, na kama Bwana wa Sabato, huyu Bwana wa Sabato inaonekana amesulubiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto, na inaonekana siku ya Sabato ipo katikati ya siku mbili. Unaanza Ijumaa, unafuata Jumapili. Sasa tafakari, ndio maana wito wangu leo namaliza, tunanawa mikono jioni ya leo, jihoji kama wewe sio Msabato, aidha Muislamu au labda ni Mkristo mwenzetu, unasali Jumapili, lakini tambua Yesu kasulubiwa katikati ya unyang'anyi wawili. Ina maana kila mnyang'anyi mmoja anawakilisha siku moja na Yesu anayewakilisha Sabato. Na ndio maana akanyosha mikono katikati ya msalaba, akimaanisha wewe wa Ijumaa piga hatua moja mbele. Kwa nani? Kwa Bwana wa Sabato.
Bwana wa Sabato.
Na wewe wa Jumapili umepitiliza, rudi hatua moja nyuma. Kwa nani? Kwa Bwana wa Sabato.
Kwa Bwana wa Sabato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na uliposema hili, Qur'ani inasemaje msomaji?
Nipo
Qur'ani 4:157.
Qur'ani 4:157.
Nenda 154.
Naam, 4:154 anasema.
Kwa hiyo ukisali Ijumaa unamwakilisha mnyang'anyi yule, ukisali Jumapili yule, njoo umwakilishe Yesu siku ya Sabato. Piga hiyo.
Naam, 4:154 anasema, na tukanyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano la kufuata Torati.
Naam. Sawa. Nenda fafanua Hapo chini.
Fafanuzi anasema,
Naam.
na baada ya kutua katika hiyo miji na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiazimisha siku ya Jumamosi,
Naam. Sawa. Waliambiwa waiadhimishe siku ya nini?
ya Jumamosi,
Hii ni Qur'ani.
kwa kuifanya ni siku ya ibada tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kijana bila kumwogopa Mungu anasema leo nimenyanyua vyuma leo. Leo nimeenda kuvua samaki leo. Inna lillahi. Na we motoni utaungua vizuri kweli na manyamanyama hayo.
Tumalizie mwalimu.
Maliza.
Anaendelea kusema si siku ya kufanya kazi,
Naam. Sabato sio siku ya kufanya kazi.
wakati atia hila zao
Waislamu wakatiatia hila zao.
mpaka ikawa siku ya kufanya kazi.
Unaona tatizo hilo. Ukimwona mtu anafanya kazi siku ya Sabato, ujue hila za nani? Za mwanadamu. Jioni ya leo sasa unakwenda kushtaki huko, sikiliza somo upande hapa. Anakwenda kushtaki kwa Isihaka, Isihaka ndio amekupa hiyo aya. Au ndio amekwenda kuambia iandike wewe na vipi? Kaa hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Mathayo 5:17.
Mathayo 5:17.
Wewe unamsingizia Yesu eti kavunja Sabato. Mathayo 5:17, isome hiyo.
Msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Naam. Sawa. La, bali kutimiliza. Kwa hiyo Sabato hakuja kutengua, bali kutimiliza. Endelea.
Anaendelea kusema, kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Na sawa. Naam. Hata basi. Kwa hiyo moja kwa moja usimsingizie maneno Bwana Yesu. Kusema nini? Kusema Yesu ati amekuja kuvunja Sabato. Tunajua Waislamu kusema uongo ni kawaida yenu. La kwanza, Waislamu kukataa maneno ya Mungu ni kawaida yenu. Sasa kama kawaida yenu ianzie msikitini, ishie msikitini, sio hapa. Kwa sababu hata Qur'ani inalalamika, nyinyi ni wakorofi, mnakataa kusikiliza maneno ya Qur'ani. Soma 755.
755.
Mwenyezi Mungu analalamika, maskini watu hawa wamekataa kutii mafundisho yake.
Naam, 700
Soma hiyo 55 inasemaje?
7155 au 55 mwalimu.
Naam. 755, sawa.
Naam, anasema muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri, kwa sauti ndogo bila ya kufanya kelele.
Naam. Kwa unyenyekevu. Naam. Kumbe unatakiwa hawa waombe kwa sauti ndogo bila kufanya kelele. Jana tuko ziwani tunamsikia Yusufu akianza kuanza mawaidha pale saa 6:30 ziwani. Kumbe anatakiwa ombe kwa sauti ndogo kabisa. Sasa kama Qur'ani inasema sauti ndogo, nyinyi hamtaki, mtaitii Biblia. Soma fafanuzi msomaji.
Fafanuzi inasema dua zetu za kumwomba Mwenyezi Mungu tunaambiwa tumuombe kwa unyenyekevu bila ya makelele, na
Naam. Naam. Sawa. Sisi Waislamu
sisi hatusikii makelele tu moto moja, hali ya kuwa wanajua wanafanya dhambi.
basi wanakwenda kuiangalia, walikuwa hawana hiyo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo atakapopanda hapa kijana, atakapoanza kupotosha potosha kweli ya Biblia, huyu sisi hatumshangai. Kama Mungu wake mwenyewe analalamika hamsikilizi, atakuja kusikiliza maneno ya Biblia?
Hapo sasa
Atakuja kusikia anacheka. Kumbe huyu anafanya kusudi. Na kwa sababu gani anafanya kusudi? 36:9 Qur'ani ndio anapofanyia kusudi.
36:9. Naam, 36:9 Korani inasema,
9. Naam.
na kana kwamba tumeweka kizuizi mbele yao
Tumeweka kizuizi mbele yao na kizuizi nyuma yao
na kizuizi nyuma yao, na tumewafunika macho yao,
na tumewafunika macho yao.
kwa hivyo hawaoni.
Ndio tatizo hilo. Sasa kama uoni hiyo, uoni Qur'an, utaiona Biblia. Biblia inafundisha Sabato ni amri ya 4.
Hatuzungumzii habari ya masabato, sijui sabato za miaka, sijui sabato za mashamba, sabato za majuma. Tunazungumza sabato amri ya 4 ndio ambayo tunaizungumzia hapa. Sasa wewe unatuletea sabato za mashamba, sabato za majuma, sabato za miaka. Hili ni tatizo lako, lakini kweli kuhusu Biblia, sabato ilikuwepo, ipo na itaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisoma 2:27 Marko, nikauliza, anasema sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, kila aliye mwanadamu anyoshe mkono. Wanadamu akanyosha mikono, wengine wakakataa kunyosha. Sasa hao waliokataa kunyosha kina nani? Qur'ani 2:65-66.
Korani 2:65-66.
Naam, hao sasa walikataa kunyosha.
Waliokataa kunyosha tuwatafute mwalimu.
Soma.
2:65-66 Korani inasema.
Naam.
Haya. Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Naam. Hao wameasi, washiki sabato, wameasi katika amri
katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
ya kuheshimu Jumamosi. Subiri, wameasi. Baada ya kuasi wakavamia Ijumaa. Wala walio sio mada na sitaki kwenda huko. Naona wameshika siku nyingine, lakini anasema wameasi wakavunja siku ya Jumamosi. Endelea.
Basi tukawaambia kuweni manyani wazalilifu.
Basi tukawaambia, naam, ehe, basi niulize swali nisiulize swali? Kila anayeshika sabato mkono juu. Anayeshika sabato mkono juu. Wasioshika tunafahamu ndio wale wale, basi tushushe. Ndugu zangu, njooni kwa Yesu. Sasa je,
Dakika 5 unazo za kutamba, mwalimu wangu.
dakika 5 zinatosha sana kumtoa nyoka pangoni, zinatosha sana. Sasa hii sabato je, kwa mujibu wa Qur'ani imeisha ama inaendelea? So imeendelea.
66 anasema kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Naam. Kwa hivyo tukaifanya adhabu ya kuwa manyani onyo katika waliokuwa zama zao, ndio wale waliokuwa katika zama zao, ndio
na waliokuja nyuma yao,
na waliokuja nyuma yao. Waliokuja nyuma yao ndio mabwana Waislamu waliokuja nyuma yao. Kwa hiyo wale walifanywa manyani, hawa pia wamefanywa hivyo kwa sababu wamekuja nyuma yao. Endelea.
na tukaifanya
Tukaifanya sabato.
ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mawaidha, mawaidha ni kitu kinachotajwa, wafkuru, unataja mara kwa mara mawaidha. Hata leo tumetoka kushika mawaidha ya Sabato. Kwa hiyo ukiwa mcha Mungu, mawaidha yako ni Sabato. Ukivunja Sabato, ndio wale wale wa porini wanaodandia miti. Jioni ya leo njoo kwa Yesu, Mungu atakusaidia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kijana tunamsubiri, lakini alikuja akasema, akaweka siku nyingine, akaweka siku nyingine. Sasa tunakusubiri utaje hiyo siku, na utakapotaja hiyo siku tunakueleza ndio kifo chako, utaulizwa maswali, utakwenda kujibia kaburini. Ebrania 4:9.
Ebrania 4:9.
Hii ya mwisho, alafu natega sasa uje kusema kaweka siku nyingine, tunakuzika leo hapa. Soma hiyo.
Ebrania 4:9.
Naam. Basi.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Naam. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa wewe mtu wa Mungu, Sabato imebakia kwako. Kama wewe si mtu wa Mungu, ndio wale wale wanaodandia miti mashambani kule. Sasa ndugu zangu, kulingana na cheo changu sitapendi kupigiwa kengele, mimi nadhani inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wa hadha, salamu alaikum, mbarikiwe.